Mfuatiliaji wa SAUT Digital, tupo kwenye mahafali ya 27 ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino campus ya Mwanza, na hapa tupo na mmoja wa wafanyabiashara ambao wamejitokeza katika eneo hili ili kuuza bidhaa zao. Unaitwa nani mama?
Kwa majina naitwa Jessica Jackson Ntibea.
Umekuja hapa katika mahafali ya 27 kuleta biashara yako ya keki. Je, mahafali hii imekunufaisha vipi au umestuka vipi mpaka kuleta biashara yako ya keki hapa?
Manufaa ya kuleta keki nafikiri ni kujiongezea kipato.
Kujiongezea kipato vipi mpaka sasa? Unaonaje biashara inaenda vizuri au bado inasuasua kutokana labda na hali ya hewa?
Biashara kwa kweli bado inasuasua kulingana na hali ya hewa, haijawa nzuri kivile.
Haijawa nzuri kivile. Na unawashauri nini vijana ambao wanamaliza hapa mahafali, wengi wakitegemea ajira, wataajiriwa serikalini, lakini mtaani bado kuna vijana wengi walishamaliza lakini hawajaajiriwa. Sasa kuna swala linaitwa kujiajiri. Wewe unawashauri nini vijana ambao wanamaliza?
Mimi ninawashauri vijana wanaomaliza wajiajiri, kwa sababu ajira za sasa hivi hazipatikani kwa urahisi. Kwa hiyo wakishajiajiri itakuwa ni rahisi zaidi.
Asante sana. Kama ulivyomsikia mama yetu hapa, mfanyabiashara wa keki ambaye amejitokeza katika mahafali hii ili kuuza keki kwa wahitimu, ndugu jamaa na marafiki waliojitokeza katika mahafali hii ya 27 katika chuo hiki cha Mtakatifu Agustino. Gerard Kadinya, SAUT Digital.